What a gwan, what a gwan. This is Afande Deeno and right now I'm at Taj Mall roundabout Pipeline Embakasi South. Eh? Nimekuja huku nikuja nikuwamulikie story ya maboys wetu wenye wanakaanga kwa street. Watuambie ni aje, ni life gani wanakaanga, wanasurvivingaje, watu kwa community wanachukuliangaje, relationship yetu na mayouth huku mtaa wanachukuliangaje. Na without wasting time, wacha tuingie huku mtaa. Ukiangalia huku choche, huku ndo wanakaanga watu wangu, huku ndo wanakaanga na ni mayouth kama sisi, wanapitia mashida kama sisi, wengine wao wako na familia kama sisi na wanakaanga nazo hapo. So wacha tubonge na makajana kadhaa, watuambie shughuli ni gani zenye wanapitianga, si ndio? Tukae wapi hapo itaweza? Nani atanisongea?
Hapa tu katikati.
Hii hadi tunaweza shikilia tu hapa tu hivi, ikiwa hapo iko fiti, si ndio? Tunaonekana, si ndio? Habari zenu?
Beti jo.
Tuko best.
Manzeni nilikuwa nimewahata sana.
Bana, hata sisi tumekuhata
Eh?
Bana jadi si tumekuhanda siku mingi.
hadi.
Hadi simu siku hizi hamunipigiangi.
Bana, tunakuona update na kufollow.
Eh? Lakini simu hamunipigii hata kama mnanifollow, si ndio? Tuanze na nani? Tuanze na huyu chaja ameenda wapi? Au ndio chairman wa mtaa. Wewe ndio anajulikana sana. Huyu mnaona na pastor wa vijana sasa.
Bana.
Pastor vijana bidhaa amekuja kuja huko.
Alikuwa hapa juzi.
Mm.
Tukaongelea kwanza kuhusu matanka.
Ehe.
Majamaa pale bado tuko na carwash.
Yeah. Ngoja kwanza, unaitwa nani?
Mi naitwa Roba.
Mhm.
Niko hii base yetu chini ya mwamba ama Black Army.
Ehe. Black Army. Black Army umekuja miaka ngapi imepita ama umekaa huku for how long?
Black Army nimekaa sana.
Mhm. Tangu zaliwa uliamua kukuja tu huku kutulia huku ama?
Bana ni after challenges mob pale mtaani.
Mhm. Yeah.
Ndio tukapatana hapa vile mnatuona.
Yeah.
Tumepitia mengi hapa nje.
Kama wewe nini ilikufanya uka join Black Army huku?
Kujoin Black Army nilijoin juu ya kukaa na mayouth, tulikaa poa vile tulipatana, na ni challenges tu mob mkipatana na vijana hiyo, mkishapatana hamwezi achana, mshakuwa mbogimo.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
Sasa hivyo ndo mimi nilistukianga nimejoin na Black Army.
Yeah.
Hiyo design.
Huku Black Army kama youth man mnapitia challenges kama ngapi? Ni gani na gani?
Challenges ni mingi.
Mhm.
Kama saa ingine hata makarao wanakujanga ambush.
Yeah.
Kama hatu yuko rada, unasikia tu shafurugwa.
Mhm. Uh-huh.
Wenye wananyakwa wananyakwa.
Yeah.
Inabaki ni ngori, lakini hatuachanangi, ni youth for youth.
Kweli.
Tunang'ang'ana.
Talking about makarao kujanga Bumbrush. Wanasemanga shida ni gani ama?
Wanasemanga vijana hapa nje tumejipin, lakini sisi hapa nje tuko hustling.
Yeah.
Vijana wanakuja kujituma.
Mhm.
Hizi biz kidogo vijana wanafanya, ndio zinatupea do.
Mm. Mhm.
Si udingo.
Mhm. Kweli.
Kama car wash, garbage collection, hizo kubeba mizigo, udonda, unaona vitu kaa hizo.
Mm. Yeah. Mhm.
Ndio zinaingiza vijana kimoja.
So talking about car wash. Mko na place, mko na mashine mshaanza?
Kwa car wash tuko na place, lakini challenge ni mbili tu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna tank na machine.
Mhm.
Hapo ndo hatuna. Hizo ndo vitu hatuna.
Tank na mashine. Aha. Aha. Nafasi iko?
Nafasi iko kwanza kubwa sana na makastoma wako.
Aha. Aha. Tunaweza kuonyesha nafasi mahali iko?
Nafasi tunaweza waonesha.
Tufike.
Hata sasa iko na gari.
Tufike tuonyeshe. Yeah, tunasema youth for youth.
Bana.
Kajana wash mkono. Tuko Inadi area Pipeline. Black Army, jeshi ya Black Army, si ndio?
Chini ya mwamba.
Chini ya mwamba kwenyewe. Ah. Wow.
Bana.
So car wash ndio hii mumeset hapa sasa.
Bana carwash ndio hii.
Mhm.
Na madinga ziko vile mnacheki.
Yeah.
Dinga ndo hizi.
Yeah.
Na ni daily.
Unaweza angalia maji ndio tunajituma nao sasa hii.
Maji sasa yenye tunajituma nayo ndo hiyo.
Maji ndio Mkoko hapo hivyo.
Maji sasa mnatoanga wapi maji?
Unaangalia mkoko.
Sasa tunaendelea na mkoko pale juu juu hakuna tank.
Yeah.
Tutumia hizi.
Tunatumia hizi.
Hizi ndio mnatumia.
Hizi ndio tunatumia.
Hata mkoko ukiangalia si unaona ni ya.
Si unaona?
Ehe.
Hii ni ya made in the street.
Alafu hapa nyuma hapa.
Ni foundation tu moja ilitupatia organization.
Oh.
Alafu sasa unaona ni chini ya mwamba.
Eh, nimesema kuna foundation ilikujanga ikawajenga
Saa hii ni foundation ya ni imesomesha bado vijana
Imetusomesha, imetulea.
Ya hapa mtaa.
hapa mtaani, Made in the Street Foundation.
Wanajitangaje? Made in the Street Foundation. Oh, that's good. Yeah. So hii shughuli ya car wash mlianza lini bro?
Hii shughuli ya carwash tulikaa hivi tukaona yeye hapa hivi tukitengeneza carwash itatusaidia.
Ehe. Enda uanze kupanguza panguza gari.
Bana jo, kwanza ma MCA kwanza tuna
Bana jo. Si utamtafuta ulete.
Kuna kitambaa tunaweza pata?
Bana jo.
So penye unaona makajanani kulia wanalia.
Dadi ndio ile pale juu, uende kitambaa.
Kulia wanalia.
Cha hizo.
Halo.
Jo.
Nione ngogonea.
Bana. Hii ndio base. Hii ndio base bana. Vile mnaona bana tuko kwa carwash yetu hapa.
Yeah.
Bana, na tunataka tu support. Unaona bado madinga zimeng'ara.
Kama hizi sasa zilikuja leo.
Hizi zimekuja leo na hata bado vile mnaona
Yeah.
Hata zinatoka.
bado madere hii kutuamini wametuamini sa.
Confirm
Wajalok kerae.
Wow.
Tuna na kifungo kerae.
Madere wamewacha na kifunguo. Ehe.
Saa kama mimi bado naweza peleka hii kerae, lakini bado hapo mbele chenye sina ni hiyo DL.
Ehe. Ehe. DL.
Nikipata naweza shukuru sana juu mimi zinazispin. Nazipaka hapo ka.
But trust iko ya from the community.
Trust iko dere yako, si unaona hata iko wazi.
Yeah, iko wazi.
Na bado kuna vitu ziko ndani anaona haziwezi enda, si mnacheki.
Zienda, yeah.
Bana machaja, kuna mamavi hapo ndani. Trust iko juu.
Per day mnaoshanga gari kama ngapi?
Hapa pade gari zinaoshangwa hata zaidi ya kinde.
Kila day, kila siku, kila siku.
Jumboka iko.
Mboka iko.
Lakini saa maji ndio challenge ni maji.
Challenge ni maji na tank.
Ehe.
Na tanks unaona
Wale wase wengine wana wa huko juu naonanga wakichota hii maji inapitanga hapa hivi.
sasa unaona wale yao pale wako kwa drainage wakiosha zile madinga, ile maji inarudi
Ni hamwezi safisha hii maji? Oh.
inarudi pale tu place moja.
Naweza mulika kaka tank je tunatumia kwa sai.
Si unaona katank tunatumia kwa saa hii.
Hii ndio tanki mko nayo saa hizi.
Wale pale wakiosha, si unaona kuna hiyo drainage hiyo, si hiyo mtaro hiyo.
Yeah.
Sasa hiyo maji inarudi pa na hiyo maji haikaukangi.
Wanatumia bado kwengine.
Ikifika hapa ni chafu.
Ikifika hapo tu bado inajichunga hapo, ndio bado tena wanao. So unaona hapo sisi hatuna base kama hiyo.
Yeah.
Sasa tukipata tank mahali tujitengeneze hapa ikuwe poa.
Na tuko na mkokoteni hapa, ndio place ingine tuweka mkokoteni sisi. Za garbage collection ndio hii.
Mkokoteni bado za garbage collection.
So bado mnafanyanga mambo na garbage collection?
Mambo na garbage collection vile mnaona bado mchanga ni yetu, si ni mang'ororia bado.
Mchanga si bado tunang'orota.
Yeah.
Tunajituma tu pande zote tupate do.
Yeah.
Bado pande ya farming bado mkiangalia huko bado tumepanda shake.
Kwanza Shake, hamjaona shamba. Shake bado mko nayo. Kabla tufike kwa Shake. Kabla kuja tuende kwa Shake turudi nyumbani. Kabla tufike kwa Shake.
Ona shamba, ona shamba.
MCA wa mtaa labda amewasupport.
MCA amekuwa gun.
MCA wa mtaa amekuwa gunu walai, hajatusupport walai. Yeye ndo anang'ang'ana kututoa hapa na hataki kutusaidia kama vijana.
Na hapa ndio si place hutoa maji, unaweza ona sasa imekauka.
Hapa ndo place tu toa maji na imekauka.
Yeah.
Oh.
So hapo sasa ndo kwa maana nimekuambia ni different na wale vijana wa huko juu.
Sasa ambia Sakaja.
Yeah.
Sakaja jua confirm vijana.
Yeah.
Angalie mtaani. Sina jituma.
Tunajituma. Sasa hapo ndio shamba.
Ndio zile miwa pale chini.
Hapa sasa mnapanda nini na nini na nini hapa?
Hapa mangwashe. Sasa hii ni venye tulikuwa tumepanda ngwashe. Juu zimekomaa tuwezi toa.
Yeah.
Tunataka saa zikishakomaa mzuri tutoe. Ndio saa tupande at least kitu ingine. Na mnaona bado kuna mandizi, bado tunategemea mandizi very soon. Miwa ziko hapo.
Kuja.
Vitu ni mingi.
Hapa mwezi panda kitu kama sukuma hivi.
Angalia karibu.
Sukuma tunaweza panda juu nafasi ni kubwa, tunaweza amua tukate nafasi lakini
Yeah.
Kwanza tulikuwa tunataka tu tupande viazi kwanza, ndio tuone kama hiyo
Moja ni hizi panya zinatembea hapa.
Ehe.
uwanja inaweza panda, inaweza mea
Panya
Hizo
kitu.
panya zinakula sukuma sana.
panya.
Hizo panya, lakini kuna bezi ya dawa, kuna dawa ya kuua hizo manini, dawa ya mmea, panya haiwezi kula hizo nini.
Eda mmea.
Kweli kweli.
Tutaangalia hiyo mambo.
So authorities wowote kutoka hiyo foundation ya umesema ni street? Hiyo foundation inaitwaje?
Hiyo Made in the Street.
Made in the Street.
Made in the Street imesaidia vijana hapa for long, juu mimi niliwajua nikiwa tuseme kama 10 years.
Yeah.
Ni miaka mingi wamesaidia vijana. Kuna wenye wamepelekwa course za catering, wamemaliza.
Yeah.
wako mashughuli, kuna wenye
Mhm.
Welding.
wamerudishwa welding, wako mashughuli, wamerudiwa na mafamilia zao, na bado kuna wenye wamechukuliwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Na bado sisi kuna wenye bado tunang'ang'ana bado tuwapeleke muste, wenye bado wanataka kwenda mu.
Mhm. Musta. Oh, that's good, that's good. Na kutulia mnatulianga wapi masaa ikifika ya kulala?
Ikifikia masaa ya kulala kuna wenye wako na makejani na bado kuna wenye hawana.
Mhm. Mhm.
Machale.
Hizo ndio challenge mob.
Mhm.
Kuna wenye labda kifedha bado wako tu wamebaki tu hapa
Ndio tu hapo tu chini.
Tunaweza ona mali wasee udozi.
base.
You never know.
Hapa hivi.
Watu wanaweza come in, si ndio? We are at roundabout. Taj Mahal roundabout. Chini ya mwamba. Vijana huko wamejituma, wameanzisha kitu inaitwa carwash, si ndio? Mm. Hapo kuna mawatch
Kuna ma watchdog hapo.
Yeah.
Sasa hapa hivi hapa ndo kuna mavijana wanalala, kuna wenye wanalala hapa.
Mhm. Mhm.
Hapo wanadoza hapo.
Hapo kuna wazee ulala hapa.
Hapo kuna wasee doza hapo.
Sasa mnalala hadi na madogi.
Dogisi unajua ni watchdog, lazima ikae tu karibu na msee. Imkalie rada.
Asiporwe.
Bana, si hapo ndio wale sana hawajalipa marent huko do.
Ehe.
Bana.
Sisi tunaomba tu kila mtu akuwe na home.
Ehe. Ehe.
Juu ndio
Shikia hapa tuingie huko ndani tubonge na bazenga yangu. Mm. Ndio. Nataka kupiga story kuja sio tu nani mgonjwa ama?
Huyu ni kudoza amedozi.
Amedozi.
Anaumwa hadi na tumbo.
Ni kulala tu amedozi.
Bana.
So nyinyi kama mayouth wa mtaa nyinyi mnapitianga challenges kama gani na gani?
Ni most bana.
Mhm. Usitukate kichwa. Miguu inaweza kata lakini kichwa usitukate. Sasa mayouth wanapitia challenges mingi sana na moja ni mukuchu, vijana hawako kazi.
Bana.
Nyinyi kama ma street boy ni sahii usikia msee anakuita chokora, huyo ni madharau. Sisi wote ni familia. We are humans. It's only cause sisi tunakaa street. Wengine kaa kwa nyumba, sisi tunakaa. Sasa nyinyi kama mayouth wa street mnapitianga challenges kama gani na gani?
Hapa kwa street. Challenges ni mingi.
Mhm.
Bado saa ingine kuna masaa watu hukaa Kidale.
Mhm.
Bado unaona hatukuwa bado tunakutegemea.
Yeah.
Tumekuona bado tumesikia poa.
Mm.
Tumebambika umekam.
Mm. Ah, mimi nawatambuanga kawaida kawaida.
Afande Deeno bana.
So kwa hivyo moja hapa ni Kidale, mayouth wanapitia wanakaa njaa sana.
Juu saa ingine hiyo ndio saa ingine inakosekananga juu saa ingine kuna wenye hawana mboka, unaona kama hawa wadogo.
Mm. Ehe.
Tukijaribu kuwa balance tunawa balance yenye iko, unaona?
Mm. Mm. Mhm.
Saa ingine bado kama hakuna, unajua pia sisi hatuna, tunavumilia siwa, lakini itakosa ati siku yote mzima.
Mm. Ni kweli. Sisi wote. Mm.
Itafika masaa bado ijipe, vijana wa spin, kila mtu asikie poa.
Mhm. Mhm. Sasa kama tutaingia live hapo saa hii. Ndio.
Ana bado sisi tunataka mema vijana wale wengine wako huko mtaa.
Mhm. Yeah.
Ukiwa mtaa uni Afande Deeno.
Kweli.
Hajasahau place ametoka, unacheki.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanauliza ati oh, huyu ni karau amekuja huku chini, huyu ni informer Z.
Mhm. Hakuna mambo uniform.
Angalia angalia mtaa, unacheki. Sio ni mavijana tumetoka place different na tumepatana, ni youth for youth, tumeamua kusaidiana.
Tumetoka far away. Yeah. Yeah.
Na Deeno amekuja mtaani kujua hali yetu.
Mm.
Pia ukiwa youth man uko hapo nje, taka kujua youth man mwenzako anapitia challenge gani.
Mhm.
Juu challenge ni most, watu wametoka mtaani juu ya vitu most.
Challenge ni most. Mhm. Mhm.
Wengine juu wazazi wana form, wengine juu unapata ana hata venye anaweza someshwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Wazazi ni walevi. Kuna watu wanakuja na challenge kama hizo, but kuna mtu anaweza kwa street aona tu huko hapo juu nataka kuomba pesa
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Mzee.
Watu wanapitia challenge most.
Yeah.
Taka kujua mtu life yake.
Wanapitia nini na nini?
Manze.
Mhm.
Na sisi tunashukuru sana Afande Deeno kwa sababu yeye ni kijana ameamua kujua vijana wanapitia challenge gani. Leo ndio form kweli.
Mbaya sana. Mimi naona watambuanga. Naona pale hivyo kuna mzee amejenga hapo juu.
Hizo sasa ndo tunaziita ma first floor.
First floor.
Ma first floor.
Tima first floor.
Kweli.
Tumia jina inafaa. Unaiona hiyo first floor hiyo?
Hizo ndo ma first floor sasa.
Yeah.
Si ndio?
So hapo mzee ndo qualify kulala hapo anapaswa kufanya nini na nini?
Hapo ndo qualify.
Ehe.
Kuna lazima kwa tu uko umejenga hapo.
Ehe. Si ati umekaa kaa sana huko ama uko na familia.
Na ama uko na familia.
Mhm.
Na bado lazima bado uko tu mtu msafi.
Yeah.
Usipande hapo, bado ukomboka.
Ehe.
Usitengeneze hapo.
Kwa hivyo hapo hivyo kuna pananga wase wenye wako shughuli. Ehe.
Wenye uko hapo juu, hapo tunawekaga vitu kama maspade, marake, Na ukiona mtu anakaa hapo ni pengine mtu ako na kifungu ya mkokoteni.
Mhm. Yeah.
Mtu atakuwa tu ako area hata kosekana kwa kazi.
Mtu anakorada kwa sasa hivi ile masaa ya kuingia kazi. Kazi ni usiku by the way, ni usiku unatoka saa 5 mpaka around
By the talking about oh, ushataja. Nyinyi mko collect gabe.
Gabe bado.
kama leo hata leo usiku bado utaingia.
Leo usiku bado kuna wenye wataingia.
Eh, Monday, Tuesday, Wednesday na Saturday.
Nataka tutengeneze ma episode zenye watu wataona mpaka wachangie ma mkokoteni.
Kweli.
Mimi sasa sina kichele nawapea tushibe. Lakini nataka niwamulikie story yenu, wasee walete mikokoteni kadhaa.
Si ndio?
Mzee aguzwe alete tank
Ukujange tei, ukujange.
Kweli.
pale hivyo tupate shughuli ya nini. Well, yeah, good morning my people. It's afternoon right now. This is Afande Deeno, tuko Taj Mall roundabout.
Hata punda ikiwezekana. Kipunda hapo.
Ya chini
Chini
Chini ya mwamba
ya mwamba, si ndio?
ya mwamba.
eh.
Niko na mavijana wana formerly known as Black Army.
Black Army kweli?
Si ndio? Nimekuja huku mavijana wanapitia a lot of challenges. Stress ya kichele, mama na kupeleka speed pale hivyo. Unatumulikisha vizuri, familia pia inapeleka kijana haraka sana.
Familia na pia community itakukubali mavijana.
Na pia community haikubali vijana.
Jo.
Kweli.
Unapata kijana anasukumwa mpaka anasukumwa na bibi yake ama mamse. Mamse anataka do na kijana ana platform ya kupata ganji, unaona? So unapata kijana inabidi kijana sasa imefika mahali mpaka aende aibe.
Ndio hiyo.
Wewe uko na mamse?
Mimi sina mamse but mimi niko na familia, lazima niko na mandugu na mimi ndio first born.
Yeah. Wewe ndio first born kwenu.
Tuko na challenge.
Wewe kama first born unapitia challenges kama gani? Tena tufunze tu tena. Zile challenges mayutu man tunapitia ni mingi sana. Sasa wewe kama street boy na first born in your family unapitia challenges kama gani?
Mimi kama street boy, mimi ni first born. Manze, najua mimi na Robert tumetoka mtaa moja Kayole, si rahisi.
Roba ni huyu msee.
Huyu ni ndugu yangu.
Wewe nadhani kwani ni wa mtaa huku? Mimi nadhani wewe umetoka hapa hapa ipo ama Mkuru. Sasa ulitoka kayo nini Uyole?
Nimetoka Kayole mimi.
Sasa kama first born na street boy ni challenges gani unapitia Mori?
Ni most juu kama sema kama mimi ndi first born na mimi ndi breadwinner mtaani.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nasema breadwinner namaanishaje? Mimi niliamua kusare crime, nionyeshe mandugu zangu wasiingie kwa crime. Juu mimi wale nimekuwa nao nimepoteza mabeste zaidi ya 10 kwa crime. Mimi niko kwa crime. Sitaki kusema nilikuwa nani kwa crime juu mimi najua maana ya crime.
Ulipoteza mabeste wako 10.
Kama 10.
Yeah. Walishandwa community Masai.
Walishandwa.
Yeah.
Mob.
Mobs ndio hiyo.
Ndio maana hadi community unapata ukitokea mtaa, watu wanasemaga huyu ni wa Magoi, huyu kwa nini akudedingi huyu?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mamoro yake alidedingi. Kweli.
Hapa kuna jamaa anasema from 1960.
Kweli.
So venye uliamua kutoka huku ulikuja ukaanza life yako huku. Ama unakujanga unaenda?
After nimetoka tu Kayole, nimepitia tu maisha mangumu tu hapo hivyo.
Yeah. Yeah.
Nikakaa mtu nikajianzia hapo by the way. Black Army imefomwa huko chini ndio kuja kwa chini ya mwamba.
Yeah.
Imefomwa huko chini kwa RS. Una rada tumeanzia huko chini kwa RS.
Huko chini. Huko najua.
Ndio tukakaa sasa tukajiform. Na ndio jiform ijakuwa rahisi.
Yeah.
Kwa tu brother mandugu kwa hii tu kuform tu group juu kuna hizo pressure za demo anakupatia pressure, unaenda kwa crime.
Yeah.
Kijana anapotea kwa sababu ya kitu ndogo. Simu inafanya kijana anaenda na maisha yake na lost.
Yeah.
But mimi niliona ndikwe sample kwa mandugu zangu wale wenye wananifuata. Mimi kuna mandugu watatu.
Yeah. Wenye sasa wanakufuata nyuma sasa.
Sasa mimi niko watatu. Sasa wananitegemea by the way. Naona hiyo garbage collection yanafanya na hiyo kazi ya carwash hiyo umeona hapo carwash.
Yeah.
Hiyo ndio kazi inalisha mandugu. Naona niko kwa street. Na kuna mtu anadhani hapa aseme hey, huyu kijana wa street, huyu ni mwizi.
Ati ni mwizi, nini nini.
Mimi si mwizi bro, wewe ndio mwizi uko hapo hivyo nje.
Kweli, mavijana wamereform. Unajua kuna kitu moja watu wanaonanga kijana kisha kuwa kijana wa street ati ni mwizi.
Kweli.
Hajui kama vijana wamereform na vijana wameamua kuchorea shughuli zingine za ufala, wana concentrate na familia zao na maisha yao.
Kweli eh.
Mandugu wako wanasoma?
Wanasoma na by the way kwa kuna wenye hawajui, mimi mandugu zangu nimewalipia school fees na street.
Yeah.
Na kuna mtu hawezi amini. Na bado sasa kuna watu wananisupport. Kwa last born wetu ni anaendelea shule by the way.
Wanafaa wakuje. Anasomea ngapi huko Uyole bado?
Maisha mema yeye ako Kayole.
Garbage collection sasa mna collecting hizi garbage for how long in a week? How many days in a week?
Kwa wiki nachukua garbage collection mara tatu.
Mara tatu in a week. Kuanzia leo. Na wameanza leo.
Saa leo Friday kuna watu wameingia leo. Mimi sijaingia leo Friday but nitaingia kesho Saturday.
Yeah. Na huko ndani mkicollect garbage ni shughuli ama ni pressure gani ama challenges gani mnapitia?
Challenge ziko juu saa unajua kwa group si kila mtu ako na gumboot. Mkatwa, unaweza enda upate injury mguu kosa kuenda.
By the way.
Saa mtu kama mimi nikipata injury, naona mimi niko na mandugu watatu. Naona madhangu lazima nimwekee form.
Sasa mimi sio madhamu siwezi taka kwenda pressure eti asikie kijana wake ako ndani ama eti ako wizi. Ni challenge most sana but ni God.
Ni kweli. Mm.
Si naomba tu God. Na kila kitu inakuwa tu best.
So wase wako in authorities unaweza waomba, unaweza waambiaje ama waomba nini wakusaidie? Wasaidie ma street boy kwa jumla.
Viongozi kuanzia tu juu, kuanzia Orezo.
Yeah.
Jo,
Ni kweli ni kuanzia Urezo.
kuanzia Orezo. Kasongo tunakutambua manze, la but hata uliingia, ulikam, ulikam PCA pipeline, tulikupatia security, sio unajua.
Hata yeye anajua kuna street boy, kuna street. Mhm. Mhm.
Na vijana sawa bado wako juu ya mawe, watuna form.
Mm. Mm.
Si tunapitia maisha tunaambiwa eti tuende sijui kwa mheshimu gani tupatiwe 500.
Mhm.
Sasa hiyo ni gani na watu wanaenda kurusha mawe na si tutaki hiyo maana. Ndio maana sasa tuko na kaoshe na kazi ya garbage manze.
Bana.
Sasa nataka utusupport.
Finya finya tu screen hapo tu inachukua. Aha.
Orezo jo, kama hata Kasongo unaweza sema ni aje mavijana, hizo masenko ulipata magoons, upatia mavijana. Chini ya mwamba ikupata hii group hata moja, hata mkoteni.
Ni kweli. Hata car wash machine, hata tank, hata mkokoteni.
Hatukupata hata machine, hata tank. Hatukupata hata moja.
Kuna wasehemu ulituma huko?
Sasa kama MCA yetu tunakwambia MCA ni goon juu anatuletea watu wa Kware kuja kufight na sisi mavijana wa Kware.
Mm.
Mavijana kufika kupata na sisi wakatuambia chini ya mwamba tusifight na nyinyi.
Mhm.
Sisi tutafanya ni kuleo 500 na kuondokea. Na sisi mavijana tunawa big up sana vijana wa Kware na Aston Villa.
Walai. Walai, hii ni story ya kweli. Mhm.
Si mlitumika na msango manze. But nyinyi mavijana siku zote sina sema tuwezi fight kwa sababu ya 500.
Manze ile ni ufala. MC anawatumia mavijana wenzenu wakuja kuwabumburusha.
Wa Kware ward, wewe ni wa Pipeline ward. Wacha jokes wewe.
Ehe.
Wewe hujui leadership ya uongozi.
Kuja kuwabumburusha. Ni ukweli.
Tuku fight juu walijua ni sisi, wanatujua.
Ehe. Ehe.
Si kama Black Army ilianzia Kware, tafightaje vijana wa Kware?
Eh. Huko ndo home. Like sasa mbona alikuwa ametuma hao mavijana? Shida ilikuwa ni gani mlikuwa Mhm.
Hakuwa anataka kutupea job.
Oh.
Anatudharau, hakuwa anataka kutupea job.
Ehe.
Na wewe tuliingia hapo ukatupima, ukapatia vijana wengine wetu sweet ya 5 bob.
Mm. Mhm.
Wewe haina shida.
Hiyo ni mbaya manze.
Si huyu ni Afande Deeno amekam kwa ground.
Mheshimiwa tunakuomba kuja ground. Hao ni mavijana wanateseka daily venye umeteseka kuwa youth man, unaona?
Kweli.
Na kama amesema ni nani?
Ni Musango jamaa.
Musango.
Wewe
Kama Musango umepitia shida, ni Mkamba?
ni Mkamba.
Mkamba, mimi niko sure Musango umepitia mashida mingi sana.
Ambiwa, ambiwa, ambiwa.
Mimi niko sure umepitia mashida kadhaa. So tafadhali acha kuachilia mavijana na njaa. Makijana wako hapo wanalia. Makijana wamereform. Unaona, mimi unajua mimi naambianga wasema vijana wamereform wanadhani, hey, Deeno huko mahali unaingianga. Nini nakufanyanga? Ni juu tunaenda kureformisha mavijana. Ni juu tunaenda kupatia mavijana hopes.
Kweli.
Unaona? Unajua mimi niko sure sasa hivi huwezi taka kulelea watoto wako kwa street.
Kwa street.
Umesema sasa hivi unalipia brother yako wawili, brother yako wawili school fee, watatu school fee.
Niko na watatu.
Ni juu au utaki wakanyagile umekanyaga, unaona?
Life nyami napitia.
Na that's why unaona shughuli ikianza kujipa unaingianga na ikikosekana unateta sana.
Juu ni ngumu aje. Manze.
Juu umebe kuwa first born, ehe.
Niko na ID. Tuko na kila kitu ya kufanya njo. Huwezi sema eti mwesha ati kura mpaka tumechukua kura zao unatushow nini? Kuja na maendeleo mtaani.
Kweli.
Si tuna chuki na mtu yoyote kuanzia kwa kiongozi president, sina kutambua.
Mm. Mm.
Sina nataka tu maendeleo kwa mavijana. Afande Deeno amekuja kwa ground kuonyesha ni aje sisi tunapitia shida, tuko tuna senke.
Mm.
Senke waonyesha, sasa ameonyesha nduthi, ameonyesha pale mkoteni, ameonyesha car wash, ameonyesha mkoteni zetu pale venye tunafanya nao gabe.
Pale na car wash. Yeah.
Sasa hata mwesho ukileta mkoteni kama 5 hapo, sitakuwa best.
Mm. Mhm. Itakuwa best.
Ukamata na nini mashine ya car wash hata moja.
Hata mkokoteni hata moja. Hata moja bora yake tujue ilitokanga kwa MCA.
MCA. Lakini MCA kusema eti tuchukue mavijana wenzetu kuja kutufaitisha juu ya kazi.
Mm. Kutupiganisha. Sisi.
Manzi hapo unaanguka mtihani ndio wewe.
Ai. Anaangusha sahi sasa.
Wewe kutushughulikia tu.
Itabidi anaangusha hii time. Halo. Nakuaje? Poa sana, niko ma interview hapo hivi utangoja? Ndakupigia. Ah, shukran. So tunasema youth for youth.
Youth for youth.
Kama hapa kuna msee ako hapa hivi live yetu ni msee wa foundation, ni msee hupenda kusaidia. Tuko chini ya mwamba, Taj Mall roundabout. Hawa ni mavijana wetu wenye wamegrow kwa street tukiwaona. Mavijana utawagotea? Kuja kuja tuwagotee mavijana wao kuja kubumburushwa na mapolisi hapa. Tunaweza sema ni aje? Kwa hiyo shughuli. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Jonte, mimi kutoka mtaa wa Rupembe, naogotea mtaa yote nikiwaambiaje enyewe msionange hatufai, si tunafaa, si ndo unajua, si ndo
Mhm. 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 Yeah. Mm. Nani huyo? Mm.
Si ndio nini fiti, unaweza tuona nikaa sisi ati tunakaa hivi shagara bagara, lakini unajua ni nini, tuko na mind fit ya kunini ya kufanya Kenya iende mbele.
Ehe. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Kweli.
Unajua kitu ya kwanza, unajua kitu vitu hustling, unajua kana hustling yetu msiharibu kuiharibu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Juu uchumi. Sahii uchumi unajua ni nini, unaweza kuwa nini arifu, unaweza kugotea nini, ukipata ndogo ndogo, unaweza kunini kashifu mokoro, unamnini, unaweza kashifu nini arifu nini ukiwa nako chini.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio tunasemaji, ndio tukajitolea pia tukasemaji, arifu yetu mmoja akasemaji, acha nipiganie nini kiti ya nini UMCA.
Mm. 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 Mm.
Anjaluonde.
Jaluonte Bushman huyo
Mhm. Ni wa kutoka mtaa hapa.
Lazima tutoe Musango eh.
Msanga atoke.
kutoka hapa.
Nasikia wewe umefanya kosi ya engineering. Wewe ni mechanic mbaya.
Amefanya mechanic, lakini sasa unajua shida ni gani?
Mhm. Mm. Mm.
Unapata sina machine nini,
Mhm. Mhm. Na ukianza kwenda kwa hizi mechanic za watu hizi mayard, huwezi pata shughuli huko?
naweza pata
Na mbona hujajaribu?
kujaribu. Unajua bado nilikuwa na nini shida ya macho, ndio tumeplan sasa na best yangu bado sasa tunaenda nini, naenda nafaa niende Maimayo nini kosi ingine tena
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Hey, mama hiyo tena kufanya nini uko na kosi ya nini?
eh?
Si uko na kosi already ya mechanic. Nikikwambia sasa upige shower nikupeleke pale Imara V Club kwa sijui anaitangwa Omondi ama ni Odhiambo. Utaoga sasa twende. Sasa leo unacheka.
Bana, ndio chale.
Sasa ukiambiwa upige ngasha twende nikupeleke utapiga ngasha twende. Mimi nakupeleka kinyozi. Saa hii saa hii.
Na kuna mapunguza ama
Mapunguza si hapo atakuwa na huwezi kosa zako za kukulanga. Si una mtu anaanzianga mahali. Eh.
cheki cheki.
Lakini jamii nilikuwa na nini ingine, nilikuwa nimepatiwa nini opportunity ingine.
Achana mambo ya opportunity ingine. Mimi nimeambiwa wewe ni mechanic. Sasa hii tuseme saa hii wasee wako.
Welding
Oh, yako ni welding.
yangu ni welding, si mechanic.
Oh. Oh, weldings. Welding niko na mtu kweli najua. Ah, sina mtu hiyo siwezi kudanganya. Ingekuwa ni mechanic ningekwambia piga ngasha. Tufike sijui nitangwa ni Odhis ama ni Omondi. Ni best yangu mbaya na niko sure ungebaki. Nishaipeleka vijana wawili hapo hivyo itamia mkuru huko. Unaona? Na hiyo welding hujazunguka huku mtaa labda?
Welding si ndio nakwambia nilikuwa nimeambiwa nitulie kiasi.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nishabonga na huyo akaniambia ni medi kiasi kwanza tuende hivyo tuone kama tunaweza pata sati.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikishachukua sati sasa ndio oni organize nini nini.
Mhm. Hiyo sasa tunapaswa kuchukulia wapi?
Sio Kimau.
Oh, sio Kimao. Lakini welding lazima uwe na sati kweli?
Nilishafanya course.
Mhm. Na sasa si ni experience tu hapo na unaleta tu ujuzi yako.
Yeah.
Eh. Tukisema sasa upige ngasha vizuri sasa tuzunguke na wewe, unakushua utakosa?
Haziwezi kosa.
Unataka nikuje lini?
Weza kuja hadi karibu next week.
Sema ile siku unasikia uko fiti mimi nitakuja. Eh.
Next week Monday huko.
Next week Monday. Kuje saa ngapi?
Eh.
Eh, asubuhi asubuhi. Ngasha over the weekend ufue nguo zako mbili tatu. Eh, Monday mimi nitakuwa hapa saa 4. Before your Monday mimi nitatafuta mali tutakuulizia. Hata kama utakuwa unapiga shughuli ya kwako pale unapata roba ya kwako, unajua ni afadhali juu hata at least unapata za kukula. Watu waanzia mahali. Na kina Mosiria wale wase wako Rele authorities, mnasikia hii story mkuja msupport mayouth wetu. Mayouth wetu wako chini ya barabara.
Kwanza Mosiria, hapo kwanza Mosiria nimwambie kitu.
Mwambie kitu Mosiria, wacha nikuweke tu hapa ndo nisichoke sana.
Mosiria.
Mosiria anapaswa kuja huku kwetu.
Bana bana.
Ongea na kamera ndio hii hapa.
We, Mosiria, nataka nikukumbushe. Unaona pale kwa bridge penye ulikuwa hapo penye mtanga ilitandazwa hapo, si ulikuwa hapo?
Yeah. Yeah.
Ulikam ukatoa hiyo dumping ilikuwa hapo hivyo. Ukutuambia pia tuta dump yetu.
Tuko roundabout ya Taj Mahal, endelea kuongea.
Tuko tumeweka hapo dumping, wewe ukasafisha ndio. Tunakubali kusafisha jiji.
Mhm.
But ulisema tutaweka wapi?
Mhm.
Huwezi kuja umemaliza tu alafu sasa sisi tutakuwa tunakulia.
Mm. Hiyo tara alichukua yote ama
Alichukua hapo hivyo kwa raunda na
Mhm. Oh, ile tara nilikuwa naona hapa pale hivyo mingi. Yeah.
collection point yetu ilikuwanga hapo na akatupromise atatupatia collection point au kutupatia Mosiria.
Mhm.
Si unajua ulirudi na hukutupatia jo.
Hadi mkokoteni bado hajaleta.
Hakuna kitu ulileta Mosiria, acha jokes.
Mhm.
Kama mtaani usipige content na usaidie mavijana.
Mm. Mhm. Yeah, acha kupiga content, akuja saidia mavijana.
Saidia mavijana.
So tumekuwa roundabout, Taj Mahal roundabout. Wacheni sasa ni wachukulie nini kidogo kidogo.
Guys, kama bado hujapata hii story yote, ingia pale YouTube ya Afande Deeno, subscribe. Tuko hapa na Bazenga mwenyewe. Mayutu wenye wanajituma vibaya sana.
Makori ama Jakoya
Jakoya ni nani?
ndio mimi.
Wewe ndo Makori. Bro, hebu nikumbushe jina yako.
Roba roba.
Roba. Vijana wanajituma sana. Kitu ya kwanza ni kumenta hao vijana wadogo wenye mnamentoanga each and every time.
Kweli.
Mwaka jana angekuwa shanyurisha huku na masanze maraia hapo Masai, unaona?
No, eh.
Lakini mnaonyesha chemba, tunaweza rokota tara, tunaweza eka carwash. Unaona hii shughuli nyinyi ndio mnafanya. Kama ingekuwa ni nyinyi, hao vijana bado wangekuwa wamelala Kidale, wangekuwa hawajui ni shughuli gani wanaweza piga.
Ndio hiyo.
So kama bado nataka kusaidia mayouth man, kama unaamini ghetto kuna youth anakuhitaji, namba yangu iko hapo hivyo. Unaweza kama nikutembeshe huku mtaa, unaweza kama nikuonyeshe mahali shughuli iko. Kuna jamaa anakujua Justus.
Roberto.
Poa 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 Justo.
Justo tumepata nini
Ajastoa
Poa poa.
wetu
kabisa.
Justo. Mnamjua?
Eh.
Justo kuna the area. So Justo, nimekuja hapa nikuja nimulikishe vijana kazi. Mimi ni life yao.
Ile mnaitwa pale wanadinga.
Nikuja niwamulikishe life yao tuone ni akina nani wenye wataingia. Na vijana wako hapa kumegather, kuna shughuli,
Eh, kweli.
Jo.
unaona. But nimebambika venye mnarokota tara by the way, unaona.
Kweli.
Hiyo ni shughuli imeanzisha mpaka huko nini? Inaitwaje? Huko Mukuru kwa Njenga. Na mko na CBO?
Yeah. Self help group. Eh, tuko na yetu sisi.
Tuko na
Inajitangaje?
Self help group. Chini ya mwamba.
chini ya mwamba.
Chini ya mwamba bado.
Eh.
Oh, that's good, that's good.
Bado haijakuwa CBO lakini ndio tuna organize kuwa CBO. Tulikuwa tumeichukua kama self help group.
Tuongeleshe huku governor, si ndio? Governor tuko katikati ya barabara by the way.
Kamera ndo hii.
East na south, ndio? But tuko katikati.
Yeah.
Governor Babu Owino.
Hakuja kupige shughuli.
Asubuhi 2027 angalia vijana. Na mboka jo.
Ni kweli.
Eh, we panga kazi. Tena wewe jamaa mwingine anapanga ufala,
Dimples.
Msango.
but we panga kazi.
Mr. Dimples.
Siku zote.
Msango.
Niko Taj Mall, niko Taj Mall.
Msango. Msango mimi naweza sema tu Msango. Msango hapana.
Hakuna venye anafanya.
Tuko na kijana wetu anaitwa Jaluonte.
Jaluonte Bushman.
Jaluonte siku zote.
Bushman.
Siku zote Jaluonte. Tunamuombea na atapita.
Mambo iko
Lazima.
Na
fiti.
Jo.
atapita.
Na Jaluonde ukipita usisahau vijana.
Bana
Eh.
Jaluonte.
arudi kwa ground.
Ukisahau vijana tutakuja kukutoa kwa kiti.
Jaluonte siku zote tuko na Afande Deeno.
Wewe.
Sina sema wewe ndio
Wewe.
Siku zote Jaluonte.
unarithi Mosango.
Ehe.
Mosango hakuna kitu anadu. Wewe panga magunzo wa Kware, si tupange MCA wa Pipeline Ward. Ndio tuonane.
Ba.
Kuna jamaa kwa hapa anajiita kijana wa mjini, hao ni wazee wangu.
Tuonane.
Kweli.
Mnamjua kijana wa mjini?
Poa poa poa.
Big up kijana wa mjini.
Manzejo, manzejo.
Bana bana.
Kweli.
Acha tupige kipicha niende ni edit hiyo niekele. Ule kijana alikuwa anasema nasikia njaa ni nani? Wacha leo nishike
Bana jo,
Huyo
kijana moja lunch.
niko Kidale, Kidale.
hapa kwa Kidale.
Hata mimi niko Kidale.
Mimi niko njaa.
Mimi sasa ndo nakwambia
Sema aje Afande Deeno.
Cheki na cheki, cheki.
mimi niko uduka shit eh.
Unajua hiyo ni
Unaona? Hii ni fuliza. Sio unajua mimi kulisha mavijana ya Kiroma.
Wala.
Finya hapo juu.
Fanyaje?
Hapo hivi eh. So karibisha cameraman, karibisha karibisha eh. Very good. Na kumbe kwa rada wewe. School fee ndio ilipotea.
Kameramani siku zote.
Watagwani watagwani, Afande
Kameraman
Kameramani.
Deeno, Afande Deeno tuko hapa hivi na cameraman na jeshi ya Black Army chini ya mwamba.
Chini ya mwamba.
teke chini ya mwamba.
Vijana wako hapa wanalia njaa. Vijana wako hapa wanalia njaa mheshimiwa bana.
Maulana siku zote jo mheshimiwa.
Mnalia aje, mnalia aje?
Jo.
Eh, sina sema aje.
Aha.
Sinaomba Mwenyezi Mungu kila siku naomba mheshimiwa jo, rais, MP, governor.
Yeah.
Fanya mavijana, fanya maendeleo kwa mavijana. Hata kupeleka magoons jo State House wanachukua si wanachukua nduthi, wanapatiwa mashini za maji.
Kweli. Yeah.
Na si hizo mashini za kaosha tuzioni kwa ground, si tuna hata moja.
Kweli. Kweli.
Eh, rais hata moja hivi kutuletea kwa
Umesahaulika nyuma bana.
Yeah.
ground. Sikiza sauti ya vijana.
Bana Jos.
Unasemaje G?
Mimi nasema tu kwa hii ground. Kwa hii yenyewe Jaluonte, Jaluonte walai. Unaona huyu yenyewe Jaluonte. Mimi kwanza mimi nataka tu Jaluonte.
MCA wetu.
Jaluonte MCA wetu wa Pipeline. Ni Jaluonte.
Mhm.
Sisi huyu mjamaa ametutusichokora huyu anaitwa Msango.
Sango huyo.
Msango ametudharau, ametupatia lollipop. Lakini saa hii tuko na Jaluonte na tuko mbele na yeye.
Tuko na idea, tuko na kura.
Mbele mbele Jaluonte.
Unaweza ambia Jaluonde aje mnataka nini na nini na nini mito yote.
Jaluonte tu ni yeye anajua kipita, anajua mavijana hizi muacha nyuma.
Yeah. Roba unasemaje?
Bana, mi vile naweza sema bana hapo mbele bana. Kwa waheshimiwa wote jo bana, vile mmesikia Afande Deeno amesema na pia sisi tunaendelea tukisema.
Yeah.
Vijana huku nje wanawahitaji. Na tunajituma sana. Lakini si hatujapata hizo mashine. Hiyo matank bado. Hizo mikoko vitu mingi si hatujapata sawa.
Wenye wako mbele bana, juu pande yetu si tunafinyiliwa sana. MC yako pande yetu bana anatufinya sana. Na vile ndugu yangu alisema hapa Wajackoyah, alijaribu kututumia vijana akashindwa na iwezi. So si tunataka watu wanasaidia vijana, si kupiganisha vijana. Vile mmesikia, si hatutakufa moyo. Tunataka tu usaidizi hapo mbele bana.
Na mimi nataka niulize wale majamaa wote, wale watu wote ambao sasa hivi wanaona sisi tunapitia life kama hii na walikuwa huko kwa rais wakadanganya rais. Sasa mna feel aje? Mna feel aje?
Manze.
Sasa hivi rais anaona hii form. Mna feel aje nyinyi sasa mlimdanganya? Rais usikubali kutumika tena na watu kama hao. Kuja wewe mwenyewe. Ama hapo unaweza tafuta Afande Deeno ama wale watu wanaweza fikia kwa vijana kama sisi. Big up Jaluo Wanted, tunakusimamisha kijana, tunakutambua. Pipeline ward si ndio tunapanga. Ule gunzi wetu wa pipeline siku hizi anapanga kwa re. Sisi tuna shida tu, sisi tunapanga pipeline. Na tunaambia tu rais, si vijana tunataka tu form kwa ground, usidanganywe, tunarusha mawe. Narusha mawe tunakuwekea security mpaka IC Church pipeline.
Maji.
Hakuna kitu kama hiyo. Sisi vijana wa amani.
Sisi tuliweka
Sisi tunajituma na garbage hapo hivyo. Mtu yoyote bana pale, kama mna tanka hapa ama mashine ya maji itakuwa best na utaiona.
Kweli.
Hata hiyo yenyewe walisema eti sijui nini na yukuonekana. Bana, big up Afande Deeno kwa kujitokeza. Na kuangalia mavijana jo siku zote. Nani kama huyu?
Mi lazima nijali mavijana.
Yeah.
Venye umesikia vijana wamelia, vijana wanalia tank, vijana wanalia mkokoteni, vijana wanalia machine, carwash machine. Wamekusetia baisa pale hivyo. Mimi nimepita pale hivyo nimeona shughuli pale inajipa. So support tu kidogo, mavijana hadi wataoa.
Kweli.
Support kidogo, mavijana watakuwa na familia.
Kweli.
Support kidogo, vijana watatoka kwa street, si ndio? Makajana hapa pia wanataka kukaa mpaka hadi bed sita.
Ndio hiyo.
mabiashara.
Mabiashara. Kijana anataka kuingia kwa nyumba yake na gwedhe, aone ameingia, atoki nje ende kwa choo, si ndio? Kama ni kuvua anavua kwa nyumba ya kwake, ako na mamse, shughuli iko kijani. Na vijana si ati hawana nguvu, vijana wako na nguvu. Ile kitu wanataka tu kidogo, mheshimiwa mkubwa, support.
Support tu kidogo.
Shika tu mkono tu.
Support. Support. Hao vijana wakiwashika support, 2027 itakuwa rahisi sana kwako, si ndio?
Support. Rais asubuhi si ndio security yako.
Asubuhi, asubuhi na mapema.
Na kura tunakupatia mwesi, hata tuna issue na si issue tuko nayo ni poverty.
Poverty yenyewe tuondoe.
Wasema kama President Ruto. Na we sikia we Ruto. Tusikie tunasikie tena. We ni president wetu. Tunakupenda, tulikuchagua.
Yeah.
Usituache nyuma. Sisi ni mayouth man.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Unaona? Hatuna beef na wewe. We ni president wetu.
Kuna beef na umaskini sisi.
No maskini.
Sisi tuko na beef na umaskini. Unaona? Na wewe kama president sikia hii.
Yeah.
Wala sikia, sisi tunataka do na tunataka kazi.
Mavijana wanataka do kazi.
President.
Na already mumejipanga.
Na tumejipanga.
Yeah.
We ni president wetu.
Si tupatie machine au tupatie tank na
Mkoko
Bana.
mkoko.
Ni
Tumetutoa kwa
one of those.
hivyo tu.
umaskini.
President usikia tu hii. Najua unaiona.
Kweli.
Na Sakaja, Sakaja, Sakaja.
Yeah, lazima ataiona. Sakaja utamwambiaje?
Kaja ametuangusha.
Gavana Sakaja nye, ulituambia tulikuwa tu pamoja nawe ukatuambia bila kami sitawasahau.
Ni kweli.
Lakini nini road trip karibu tatu umetuambia hivyo, lakini wakati umeingia kami ndo ulikuwa wa kwanza mpaka nakuonyesha mpaka machoche za paipu kupita mali utapata kura,
Lini campaign hapo si uongo.
Bana jo.
lakini sasa umetusahau, hakuna
Sema tunakuja kutusaidia pale hivyo, tulikuwa pale kwa reri.
Ehe.
Ulisema unakuja kutusaidia Sakaja. Hakuna maendeleo umefanya.
Anaku hataki kufika.
President William Ruto, tusaidie.
Kweli.
Wewe ndio president, tusaidie tu hapo mbele.
Kweli kweli. Unaona hadi tumepiga magoti. Mkubwa, sisi tunapiga magoti, tuko nyuma yako.
Bana jo.
Tunakulilia tu tubaie mkokoteni, si ndio?
Ruto
Tubaie machine, carwash machine, si ndio? Tulete hata tank, si ndio? Si mavijana hapa karibu niseme Mukuru kwa Njenga. Roundabout ya pipeline vijana wanalia.
Chini ya mwamba tu hapo chini ya
Kama chini ya mwamba vijana wako hapa na wanasema walikupatia security pale hivyo IAC time yako ya campaign.
hapo hapo chini ya mwamba.
Tulienda IC na security.
Mbona umetoka bila kuguzwa, hakuna kitu imepotea. Wewe unadhani kuingia area inakuanga rahisi? Na tulikuaminia. Ndio ulitukuaminia, usituangushe.
Right.
Bado tunakuaminia. Kuja tusaidie, kuja toa kijana kwa block. Si ndio? Si pia 10 tena, si ndio?
So tuseme 10 tena. Tuseme 10 tena.
Lazima ni muhimu alete carwash pale hivyo.
Weka mtu na hata
Kila kitu ikuwe fiti.
mi hata ukinipatia hiyo bike moja, mi sina bike, sikupata bike.
Po.
Mimi ndio najua kuendesha bike. Na mimi nataka kuambia rais, by the way, watu wa Mogo, Watu alone wanakula bike za mavijana hapa base.
Ehe. Bure. Ehe.
Hapa base, by the way, base yetu chini ya mwamba, bike kaa tatu zimechukuliwa na Mogo.
Ehe.
Hakuna vile kijana analipa 100,000 mkuje mchote bike yake kwa sababu ya miezi 3.
By the way, Robert ako wapi? Robert, wewe si kuna story yako.
Manze mi hiyo form staki na mi yangu mlikauka nao Mogo, lakini mimi nawashow tena mlichukua best yangu hapa hata haijamaliza wiki.
Eh. Kweli kweli. Eh.
Kijana amelipa 200,000 mkachukua.
Ehe.
Yangu mlichukua ikiwa 100,000. Rais watu wa Mogo ndio maana umekuja na sijui za stima. Mogo na watu credit, hawa watu wahame Kenya.
Manze, wanakulia sana.
Watu ni waizi jo. Mambo ni matatu, wahame Kenya manze.
Wame Kenya.
Ulisema nini? Mambo ni matatu. Watu ni waizi.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Huwezi lipa 100,000 ama 200,000 na mtu achukue pikipiki yako kwa sababu ya miezi 3. Niyo miezi 3 hajafika hata 50,000.
Miezi 3.
Na pesa yako urudishiwa hata shilingi.
Imagine.
Na pesa unachukua nayo nduthi ya boxer ni pesa mingi.
No, but ndio vingine.
Sasa imefika pesa ngapi? Sijui 48,000. Hakuna kitu kama hiyo Mogo ama nyinyi watu wa watu credit. Nyinyi warudisha vijana nyuma.
Mongi sumu.
Wera, jeki, mimi naweza kuambia kwanza, unaona hawa wasee hao.
Mongi sumu.
Hawa wasee ni wezi. Hawa ni wezi. Mimi naitwa Aaron. Mimi naitwa Aaronte. Aaron.
Unapaswa aje kucheza kabaya.
Waje kucheza kabaya man.
Manze unasikia sasa wanarudisha vijana nyuma. Walichukua tu hapa.
Ah, huu president Ruto. Wale mimi naweza kuambia tu wenyewe sikia hii. Ruto. Wale tusaidie tu hapo hivyo, unaona?
Nafaa. Shukran sana kwa leo. This is Afande Deeno.
Na ukitupatia ukinini ID bana jo bana, hatuna maID.
Hamna ID?
Kuna watu wengine bado mavijana hawana maID.
Yeah.
Tunaomba tu alai tu yenyewe tupate hizo maID.
Na birth certificate?
Birth certificate bado iko, lakini bado kuna wengine bado wenyewe tukiangalia kuna wengi sana bado wana wazazi hapa hivi.
Yeah.
Tunaomba tu wenyewe pia bado mshughulike tu hapo hivyo, bado mkikuja tu huku hivi eh.
Ah, shukran sana manzi. Lazima iwafikie. Kweli. Haya, tupige kipicha.